Wewe sikiliza wewe. Wewe mshamba mmoja. Tena usinichurie kabisa, funga bakuli lako naweza nikakujaza moto sasa hivi mjinga wewe. Sikiliza nikwambie. Wewe unaona mimi kiande, unaona mimi mshamba, au sio? Yaani usichokijua mimi muuni hapa geto la Mezi. Yaani umeingia choo cha kike. Wewe kuniibia mimi? Wewe? Unijui wewe. Sikiliza nikwambie. Yaani umeona wewe? Wewe umejikajaga. Alafu usichokijua mimi chinja chinja panya rodi saka rodi, yani kila kitu. Yaani hapa mimi natoka na acha geto wazi haingii kuku. Alafu wewe unajikuta kiande mmoja unatamani jasho la mwanaume, au sio? Sasa sikiliza, leo nitakuonyesha show hujaonyeshwa. Mababu zako walioko huko aera watakuja kukuonea huruma.
Chuga, wewe unachamba tarabu sana. Huyu atakao kufanyia kwa vitendo. Chuga, mali imeoza. Dem kule ana majanga huyo.
Ah.
Sikiliza Chuga nikwambie. Umeona yule binti ana matatizo sana anaonekana. Yaani tumia sana saikolojia yako, kaa naye, zungumza naye. Si umeona vile mara anatoka damu, na kama ulivyoniambia umemuokota kule. Mjaribu kukaa naye chini, muulize ana shida gani.
Ora chali yangu. Ile sio kwamba sijakaa naye, shabonga naye kinyama chali yangu. Nimemuuliza sana pale nikaona huyu asija kanikatia moto hapa gero. Mbanga ninayokuambia ni ipi? Ile goma laweza likanifia hata usiku chali yangu. Kibunda yenyewe si ni 23,000 na hapo alikuwa anataka yenyewe kupita nayo mbele. Hiyo hela ya 23,000 nataka kumfanyia matibabu gani kiumbe kama yule hapo sijagata na nenge laana hapa yenyewe.
Ndio maana nakwambiaje, kaa naye, muulize ana shida gani. Sawa umemweka geto lakini kakimbia na hela yako. Ila ujue ana shida gani. Si unaona tumemkuta yuko vile anatoka damu. Yaani
Shua mwanangu. Sema nini? Bwana chali yangu. Mimi nitalifanyia kazi. Ila hii mara ya mwisho mimi naenda kupiga naye story, akiniletea ngene ngene hivyo mimi namzamisha mbele hata kitoa polisi. Kitoa polisi nikienda kufanyia na kibao.
Ongea naye vizuri wewe. Sawa.
Haina kweli.
Tumia degree yako baba, nakuamini sikupingi, unajua.
Sasa degree kwenye mbanga zingine sasa mashori kama zile chali yangu. Wale ile yenyewe naona kama niko form 1. Koma mpya ile babu, wewe nikikupa ile koma wewe unahama mji.
Usiwaze.
Vaa buti zangu.
Kama nilivyokuambia, mwangalie ana shida sana yule demu.
Vaa buti zangu kama utatembea.
Sema nini? Tutaonana, mimi ngoja teremke mtaani.
Baridi chali yangu. Kwa niko na majanga ni aje nateremka mtaani ama nini? Sasa sikiliza ile ngoma ikipona chali wangu. Hamna cha kupiga dabo dabo tena, inabaki kwa kwangu. Wewe tunaenda ghetto. Jamaa nikapambana na majanga yangu. Ana kweli? Poa.
Sina jinsi, inabidi nikimbie huu msala. Lakini hata hivyo, huu ndo wakati wa kutoka magetoni. Inabidi nitoke magetoni, lakini pia nikatimize ndoto zangu. Oh, maskini Farida, nimekukosea sana, naomba unisamehe sana.
Njia uliyopitia ni ya maumivu, ulichagua ni ya maumivu. Najua leo najutia, leo najutia kwa kile kilichokusibu. Najua leo najutia, leo najutia kwa kile kilichokusibu. Ni bei ya maamuzi, hiyo ndo bei ya maamuzi. Bei ya maamuzi, ulichagua, ulichagua, hiyo ndio bei ya maamuzi. Yani ni bei ya maamuzi, ulichagua wewe, ulichagua.
Bwana nimekuta.
Vipi bonge?
Fresh. Kwa wangu unajichukulia nani?
Kwa nini?
Wewe unajichukulia nani? Yaani nikuulize, yaani unajichukulia nani? Yaani unajikuta ni mpenzi wa kuangalia movie nzuri ila kuzilipia utaki, si ndio?
Kwani kuna nini bonge?
Mwanangu unanitafutia lawama. Yaani kama unanitafutia lawama utazipata. Sawa. Subiri nikwambie. Unamjua Jackie Utamu mjui?
Jackie Utamu namjua.
Jackie Utamu ni demu wangu.
Demu wako?
Kama ulikuwa hujui, Jackie Utamu ni demu wangu. Sawa. Alafu mchezo unaofanya wewe kwa Jackie, mimi kaniambia yote. Yaani umemgeuza geuza kama mandazi, umemaliza shida zako nini mwanangu ukamwa umpe 3000.
Jackie Utamu mwenyewe miausho yule. Nimempa 3000 hadi tumekikilizana wewe. Yaani tumepangana vizuri, twende geto, alafu yeye asubuhi anaanza kuletea zesheni anjazia nzi.
Sio. Wewe chini zileta sio zesheni. Ila yeye ndo kaita zesheni ndio.
Kuletea zesheni.
Niambie hivyo bora. Wewe chukuliaje? Eti. Unachukuliaje?
Sasa bonge mashaga. Ah, sisi tena bonge, sio hivyo bwana.
Oa. Yaani mtaa mzima huwa anajua kama mimi sio mwizi. Sasa nisikilize. Mimi sitaki kufanya chochote kibaya. Sawa? Toa kile kitu chukua nacho.
Sio
Oa, toa haraka basi. Kwa unatembeaje bila hela? Toa.
Sina kitu. Kwa hadi kidaleki.
Toa kila kitu. Ina mwanao mzee anatembea na kidaleki cha nini yani? Kwa mtoto wa kike anajifutafuta makeup. Anavulia shati.
Na shati tena bonge.
Oa, vua shati mwanangu, mambo mengi sasa mengi. Oa, yaani nakuacha kiwewe mwanangu unanichukuliaje? Wewe chupi tako nini? Nisikize, hela nyingine utaileta nyumbani. Sawa? Na usipoileta nitakugeuza wewe. Nitakugeuza wewe. Kiange. Natembea.
Yaani jana nimerudi nikiwa nimechoka, naangalia salio kwenye simu hamna. Toa ubuyu wa huko. Kunitia wasiwasi. Patwa na nini huko? Kumbe hivyo.
Wewe acha shoga yangu, tumezalilika huko. He, tumeaibika. Farida alichotufanya.
Kafanyaje?
Yaani simsahau mtoto. Farida unaambiwa kahangaika alipohangaika, kapita mitaani huko kwenye njia za kienyeji, si kafanyaje fanyaje shoga yangu?
Toba. Hey. Watoto jamani.
Basi dokta kwenye kuhangaika hangaika ndo akampata wifi. Wifi ananipigia nakwambia naenda pale, namwambia haya wewe si nilikuja hapa. Nikakwambia wifi tumwangalie mtoto, ukanijibu nini? Usinifuatilie, una kazi za kufanya, unamfuatilia mwanangu leo kiko wapi? Wifi unaambia uso mdogo anaangalia chini.
Haya, na hapo bora umesema weye ndugu yao. Je, ningesema mie? Ningesema mie lawama kwangu.
Yaani wewe acha hicho sasa ndio kawa kisa cha bibi kutoroka hospitali.
Ametoroka tena. Hayo mimba ya nani?
Ah, mimi najua wapi.
Alipotorokea mnajua?
Unajua wapi shoga?
Nasema mazito. Haya, mazito. Mimi siyawezi shoga yangu. Ila poleni. Poleni na muendelee kupoa, maana usema umepoa kwa sababu hata mjui alipo msichana wa watu.
Kwanza kwa hili tu mpaka katoroka tunajua yuko hai.
Ushapoa. Basi haina shida.
Wewe. Mama hapo hapo. Farida. Ha!
Ina maana mwanangu pamoja na kukusema kote kule bado usikii tu.
Alafu wewe mtoto huna akili timamu wewe. Yaani tunahangaika kukuona. Shika damu yako. Tunahangaika kutafuta. Kumbe kwako kwa mpumbavu mwenzio. Mama. Wewe usinifanye mimi sina akili. Nitakuzaba makofi wewe. Farida.
Mama, ngoja mama.
Mama, nitakuelezea kila kitu.
Utatuambia nini mpumbavu wewe?
Msaada. Msaada. Kaka, naomba unisaidie.
Ora la mama, ni staili gani unakuja kufanya mashamba ya watu ndo magetoni?
Hivyo ndio ilivyokuwa wazazi wangu.
Pole sana. Kama ndio hivyo, na kuna haja ya kumshukuru huyo kijana. Yuko wapi huyo kijana?
Katoka mara moja.
Pole sana. Mimi nadhani inabidi tumuone kijana. Mke wangu, nimekuita hapa na watoto Nasra na Farida. Kama unavyojua familia yetu sisi ni ya dini ya Kiislamu, swala tano. Lakini watoto wetu hawa wametuaibisha, wametuangusha sana. Nasra, wewe ulizalia nyumbani. Ingawa umetuletea mjukuu wetu rafiki yetu yule Omari, lakini ulituaibisha. Tukafikiri mdogo wako naye atajifunza kutokana na makosa ya kwako wewe. Naye akafuata mle mle. Kabeba mimba, kakimbilia huko, kaenda kutoa mimba. Mmetuaibisha sana. Hilo lazima niwaambieni. Lakini leo ukijikwaa ukaanguka, unanyanyuka unaangalia umejikwaa kwenye nini, kama ni chuma au jiwe, ili kesho usijikwae tena pale pale. Pamoja na yote hayo, sisi tunawasamehe. Tumewasamehe kwa sababu tunajua mlikengeuka. Sasa hivi mnatakiwa mwanze moja. Labda mama yenu naye pia atakuwa na maneno ya kuzungumza, azungumze.
Ni kweli aliongea baba yenu. Kiukweli mlikosea sana wanangu, mlitukosea. Kinachotakiwa sasa hivi inabidi muingie sana kwenye toba, yaani mswali, mshike ibada wanangu, mkae mkijua kabisa kama nyinyi mmekosea. Ila naomba tu wanangu, mshike sana swala, muwe mnaswali, muingie kwenye toba kama nilivyosema. Hapo Mwenyezi Mungu atawasaidia. Vinginevyo wanangu, msiposhika toba mkafuatana na marafiki, mtazidi kuharibikiwa. Naomba wanangu, si tumeshawasamehe, lakini naomba haya masuala yasijirudie tena.
Sawa baba na mama, sisi tumeelewa na tunaahidi hatutarudia tulipokosea. Tutatii na tutamrudia Mungu. Tutakuwa watoto bora tena.
Na iwe hivyo.
Ndiyo.
Baba, mama, naombeni msamaha kwa yote yaliyotokea. Mtusamehe kutoka moyoni. Mimi na dadangu nitamuhimiza kila siku za Mungu tufanye ibada, na tunaahidi tutanyooka. Mama, nisamehe, na baba pia nisamehe. Nimejaribu kutoa mimba, ila yote haya tuseme sijui ni ujana ama, naomba mnisamehe. Najua nilifanya kitu kibaya sana kutoa mimba. Ikiwezekana hata mungenikosa kabisa mtoto wenu. Nisamehe wazazi wangu, nitajirekebisha na hapa kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Sawa.
Njia uliyopitia ni ya maumivu, ulichagua, Ni ya maumivu. Najua leo najutia, leo najutia kwa kile kilichokusibu. Najua leo najutia, leo najutia kwa kile kilichokusibu. Ni bei ya maamuzi, hiyo ndo bei ya maamuzi. Bei ya maamuzi. Ulichagua, ulichagua, hiyo